JMDesign tunakukaribisha katika tutorial ya ETABS. Karibu katika tutorial ya ETABS. Leo tutakwenda kujifunza namna ya kutumia program ya ETABS. Kwanza tunaanza kwa kufungua programu yetu. Programu yetu inaitwa ETABS. Tutakwenda kwenye start button. Tutatafuta sehemu iliyoandikwa ETABS, ni hii hapa. Tunatumia ETABS 2018. Tutaifungua, tuta click, single click. Programu yetu itafunguka kama unavyoona. Ikishafunguka tutaendelea na programu za kawaida. Programu hii inafanya designing za structure za concrete, inafanya designing za structure za timber, inafanya designing za structure za steel, na designing zote zinafanyika kwa kurejelea katika BS mbalimbali na kodi mbalimbali ambazo zimewekwa katika programu hii. Hatua ya kwanza, ikishafunguka programu yako kama unavyoona, utakwenda ku create new model. Unatengeneza model yako mpya. Unaweza kuja kwenye file then uka create new model au ukabonyeza control plus N shortcuts. Lakini leo tutakwenda kutumia hii button ambayo imeandikwa new model. Utabonyeza hapa, click new model, utaona program yako inafunguka. Ikishafunguka itakuletea pop-up menu imeandikwa model initialization. Katika model initialization hapa utafanya settings zifuatazo. Kuna setting ambazo zinakuwa ni default setting. Kwa mfano umeshafanya project yako na umefanya setting hapa, na hizo setting utaweza ukazitumia kwa project zingine zinazoendelea. Lakini pia kuna setting ambazo unakuwa umezifanya ukirejelea katika model nyingine. Sasa leo utakwenda katika hiki kipengele namba 3, unasema use built-in setting with setting ambazo zinakuwa ndani ya program yenyewe. Kwa mfano hapa mimi nilikuwa nishaanza kuitumia, kwa hiyo unaweza ukakuta labda imeandikwa metric M KS au US customer, lakini wewe unaweza ukaibadilisha ukaweka kwenye metric SI unit, metric SI unit. Hizi ni unit system ambazo zinatumika kawaida. Tunakwenda kudesign structure za concrete. Kwa hiyo tutahitaji kutumia BS 8110 ya mwaka 97. Hatuwezi kudesign steel, hatuwezi kudesign structure za steel kwa sababu leo tuna design concrete. Kwa hiyo nitaenda kuelekeza namna ya kutumia programu hii kwa kurefer BS 8110 ya mwaka 97. Hapo utakuta kuna BS mbalimbali. Utachotakiwa kufanya ni kuchagua BS ya mwaka 97, BS 8110. Baada ya hapo vipengele vingine utaviacha kama vilivyo kwa sababu hatufanyi steel, kwa hapo utaachana napo na hii kodi ya steel au utaichukua. Baada ya hapo uta click OK. Check click OK, pop-up menu itakayofuata ni hii hapa. Hii pop-up menu namna ya kuitumia, unaweza ukatumia blank template. Maana hii pop-up ina template ambazo zimetengenezwa zikiwa ndani yake. Kwa mfano pop-up ya kwanza ni ya blank, grid, steel na kama unavyoziona hapa. Kwa hiyo maybe una mchoro wako labda kwenye program ya AutoCAD umeutengenezea grid, kwa hiyo unaweza ukaja hapa uka click blank ukaipa okay, huo mchoro ukaenda ukauload somewhere, umesave kwenye format ya DWX au DFX format za AutoCAD, then ule mchoro utatokea huko. Ukishatokea kwenye program uta click okay, utaendelea na mchoro wako. Lakini kwa sababu sisi hatuna mchoro leo, tutakuja hapa kwenye grid only settings. Sasa katika grid only setting kuna setting ambazo tunatakiwa tuzifanye hapo. Ukiangalia hapa imekwambia uniform grid spacing. Hapa ni jinsi ya kuzispace grid zako, inategemea na design yako uliyoitengeneza. Kwa mfano design yako ikiwa umeitengeneza space zake kutoka grid moja kwenda nyingine hazijawa uniform spaced, unaweza ukaziandika hapa. Lakini pia kuna sehemu ya kufanya customize ya grid spacing, kwa hiyo utaangalia. Basi leo tutafanya kutokana na jinsi hapa palivyo designiwa na tunaweza tukafanya marekebisho zaidi. Kuna vipengele viwili, kuna grid dimension plan na kuna story dimension plan. Lakini chini ukija utakuta imeandika add structural objects. So sisi leo tunataka tufanye grid only, kwa hiyo tutakuja hapa katika kipengele cha story dimension, tutasema dimension zetu labda tuseme labda tuna design number of story labda ziwe 3. Kwa hiyo 3 ina maana basement plus 3, jumla zitakuwa 4. Typical height iko kwenye meters kwa sababu tulichukua metric system, na typical story height huwa ni mita 3 standard, mita 3 kuendelea. Kuna wengine wanaweka mita 3.15, Mita 3 point. Pia inategemea na aina ya jengo unaotaka kulijenga linakuwa jengo la aina gani na design yenyewe jinsi ulivyoitengeneza. Hizo sasa tunazungumzia architectural design ambao wao wana recommend height ya jengo. Kwa hiyo ukija ku design uta design kutokana na wao jinsi walivyofanya. Kwa hapo unaweza ukaacha 4 au ukaweka namba unazotaka. Typical height unaweza ukaacha 3 au ukafanya unavyotaka. Bottom story height, hii ni story ya kwanza basement, unaweza ukaiacha 3 pia, lakini unaweza ukadesign kwa sababu ile story ndio mara nyingi inabeba ngazi, wengine wao wanaweka mita zaidi hata ya 3. Leo tunaweza tukapacha mita 3 hivyo hivyo. Tutaangalia number of grid line. Number of grid line, hizi ni line zako zinazopatikana katika floor plan yako, yaani unataka ziwe line ngapi? So hapa mimi naweza nikaziacha 4 au nikazispecify. Anasema number of grid line in y direction, naweza nikaziacha 4 pia. Hapa anasema spacing of grid direction, mimi hapa naweza nikasema labda spacing ziwe labda 4. Umeona, spacing grid in y direction nikaziacha hivyo hivyo 8. Umeona? Baada ya hapo ukishamaliza kufanya settings za hapa, unaweza ukaja hapa ukataka labda adjust grid zako, na kwenda custom grid spacing, then unaenda kwenye grid editing. Utaona hii panel inafunguka hapa. Panel ikishafunguka hapa, unaweza ukafanya spacing zako unazozitaka. Hapa inakwambia rectangular grid, display grid data as spacing. Hapo inakwambia y grid direction, lakini hapa inakwambia x grid direction. So kama nilivyokuambia, unaweza kufanya spacing unavyotaka, utakuwa unaziona grid zako zina display hapa. Umeona jinsi zinavyo display hapa, zina change. Umeona? So ndio hivyo. Hapa mimi naweza nikapacha palivyo au naweza nikafanya changes zozote hapa. Wewe unaweza ukafanya changes zozote hapa. Ukifanya changes, let's say hapa labda kule tulikuwa tumeweka 8, ilikuwa 8 tukaweka 4, hapo ukibadilisha ikiwa 8 utaona changes zitatokea hapa. Ukishaiweka hiyo 8 hapa, changes hizi zita change, zitarudi. So let's say tuache hivyo hivyo namba 4 ambayo mimi nimeamua kuiweka. Baada ya hapo tutaipa okay. Ukishaipa okay, ukirudi hapa unaipa okay, itakwenda kwenye paneli nyingine. Itafunguka paneli tatu ambazo zina window tatu. Window ya kwanza inasema ni Explore, Model Explorer, hii hapa. Window ya pili inasema Plan View. Window ya tatu inakwambia 3D Plan View. Lakini grid zako ulizoziset zitaonekana kwa namna hii kama unavyoona hapa. Umeona? Ina mita 8, ina mita 8, ina mita 8, ina mita 4, ina mita 4, ina mita 4. Lakini huku itakuonesha nini? Itakuonesha 3D view ya muonekano wa memba yako. Yes, baada ya hapo umeshafanya grid setting, umefika katika hii hatua. Hatua inayofuata sasa, baada ya kuwa umefanya hizo zote, utakwenda kwenye hatua ya kudefine member unazokwenda kuzifanyia kazi. Umeona? Let's say tutakuja hapa kwenye define. Tunataka tufanye section za nini? Tunataka tufanye section, tunataka tufanye framed section. Au define, then kisha tutoka kwenye define, au kwenye section properties, section properties. Here we have framed section. So tunaweza tuka define slab kwanza. Baada ya kudefine slab, tuka define column, baada ya kudefine column tuka define beams, then tukaendelea na procedures zingine zinazofuata. Kwa hiyo hapa nitakuja kwenye slab section. Naanza kudefine slab section kwanza. Nafanya definition ya tafasiri. Okay, hapa nitachagua slab yangu hii hapa slab. Baada ya kuchagua slab nitaibadilishia properties. Nitasema modify or show properties hii hapa. Baada ya hapa nita rename slab yangu. Let's say niandike labda C3 slab. Nitaandika C3 slab hii hapo. Ukisha rename utatakiwa change properties hapa, kuna slab material na vitu vingine. Utakachokifanya hapa, ukiscroll utagundua ya kwamba kuna aina ya material hapa haipo. Kwa nini unagundua? Kwa nini nasema haipo? Tuangalie hapa. Utakuja kwenye hichi panel cha pembeni, utaklik. Kisha click hapa utagundua zile materials zilizoonekana ndo hizi hapa, lakini tunataka kuiadd zile material za concrete ambazo ni grade za material. Tutakuja hapa add new material. Ukisha click add new material itakwambia hapa region. Sisi mara nyingi huwa tunatumia European code, Euro code. Kwa hiyo tutakuja hapa tutachukua Europe region. Region tunayotumia ni ya European. Tutaandika Europe, then tunataka material types ziwe nini? Ni concrete. So hapa Tutakuja kuselect concrete kwa sababu tuna design structure za concrete. Ukisha select namna hiyo, utashuka hapa standard material, utachana nayo, utakuja hapa chini utagundua kuna steel grades zimetokea hapa. Utaona kuna C12, 15, C16, 20. Sisi tutachukua C25 to set grade ya concrete hiyo, then kishamaliza tutaipa okay. Shaipa okay, itafunga namna hiyo, itakuletea grade ya concrete yako hii hapa. Then itakuletea hapa ni nini? Itakuletea hapa ni concrete imesha kudefinia tayari. So kuna kipengele cha material weights and mass. Material weight and mass hii inategemea zile testing za material ambazo zinakuwa zimefanyika lab. Kwa hiyo testing za material ndio utakuja uzifeed hapa. Specify weight density. So zile utakuwa umefanya material testing kule lab pamoja na mechanical properties data zote utakuwa umezipata kwa lab. Then utazifeed hapo. Ukishazifeed hapa utaipa okay. Ukishaipa okay, utagundua kuna material yameongezeka hapa C25/cert. Kwa hii ndio material uko umeiadd kwenye slab, then utaipa okay. Ukishaipa okay, utakuja hapa sasa utaitafuta. Mwanzoni tuli scroll tukagundua haipo. Kwa hiyo ukiscroll hapa utaona imekuwa added hapa C25/cert, then utaipa okay. Ukishaipa okay, hivi vitu vingine utaachana nazo. Modeling types ni shell scenes, tutaangalia huko mbele, tutafanya setting hapa shell scene, then utaipa okay. Pia kuna property data. Property data hapa ni slab thickness. Slab thickness utarecommend, wengi huwa wanaanzia 150, 200, 250, inategemea na design na jinsi wewe mwenyewe ulivyofanya calculation za nini za slab zako na load. So hapa mimi nitaacha hivyo 200, then type okay. Your thickness. Kipengele cha slab utakuwa nimemaliza. Kwa kinachofuatia hapo naipa okay. Shape okay, tayari nimekuwa nimemaliza kudefine slab. Kipengele kinachofuata nitakwenda kudefine column. Sasa nitarudi hapa define, nitakwenda section properties, then nitakwenda frame section. Frame section mwanzo nitakwenda kwenye slab, so now nitakwenda kwenye frame section. Click frame section, itakuja sasa hapa katika frame properties utagundua kuna built pre designs beam and column. Utaangalia hapa kuna beam, hapa anasema concrete beam, hapa anasema concrete column, steel beam, anamwambia steel column. So sisi tunafanya concrete design. So hapa tutaanza na beam, then tutakuja column. Kwa sababu tufanya steel, steel tutaachana nazo. So kuja hapo uta select column, select column, unaona kipengele cha modify or show properties. Modify or show properties itapotea namna hiyo. Hapo unaweza ukailabel column yako, I mean beam yako, concrete beam yako. Wewe sasa unasema C3, C3 beam, C3 beam hii hapo. So kama tulivyofanya kule, hapa lazima tutaadd material type set ya hapa ambayo ilikuwa nini? Class 25/set. Utafanya modification. Hakikisha hapa katika shape section shape inakuwa rectangular concrete, concrete rectangular hii hapa. Unaweza kukuta ipo named katika section zingine, lakini kwa sababu tunafanya concrete hapa lazima uje ubonyeze kwenye concrete rectangular. Utabonyeza concrete rectangular. Ukishamaliza hapo utaona imejichora hapa concrete rectangular ni nini? Ni C3 beam naming yake. Then tutakwenda kufanya nini? Tutakwenda kufanya modification katika reinforcements. Modification katika reinforcement. Property modifier hii hatutadili nayo sana, tutaangalia huko mbele. Tutakuja hapa, tutaandika modification show slash modify slash show bar. Hizi ni steel, uta click. Ukiclick, make sure kitu cha kwanza tupo kwenye beam kwa sababu tuna define beam. So uta click hapa, utafanya beam. Ukisha click ita change property hapa, utaona pop up menu yako imepungua. Hapa kipengele kinachofanya nakwambia cover longitudinal bar group centroid, cover longitudinal bar centroid. Hii ni cover. Cover tumesoma, I know unajua. Kwa cover tutaweka minimum cover 30. Why 30? For fire resistance 3 hours. Then hapa tutaweka 30 pia. Hiyo ni cover yetu. Cover katika concrete. Najua unajua. Tutakwenda kwenye rebar material. Rebar material hizi tunazungumzia zile nini strength za material. Ukiscroll hapa down utakuta ipo moja tu, kwa hiyo utagundua unatakiwa ku-add. Utakuja hapa add material kwenye hii button ya pembeni uta click add material.
Click add material. So now tunadili na steel, sio tena concrete, sio tena concrete grade. Utagundua hapa pia steel haipo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya uta add new material. Uta add new material hapo. Tunatumia Euro code as the same, lakini hapa tupo kwenye kipengele cha steel, so utakuja kwenye steel, uta shift hapa steel, utagundua hapa imekuja steel grade. Pale ilikuwa ni concrete grade, hapa sasa hivi ni steel grade. So uta scroll down, tutatumia S 450. Why? Tutaangalia kwa mbele why tunatumia S 460. Then unaipokea. Ukishaipokea itakuja hapa inakwambia bana, material name ni S 460, material types in steel, isotropic. Hizi pia utaangalia kuna testi za steel ambazo zinafanyika lab. Kwa hiyo ukiwa umefanya test za material yako utakuja ujaze katika hicho kipengele hapa. Ukishamaliza hivi vitu vingine pia utavipata lab, utajaza. Haya mengine hata nayo sana, then unaipa okay. Ukishaipa okay, utagundua si property yako ya material imetokea hapa. Ukishatokea hapa utaipokea. Ukishaipokea utakuja hapa ambapo ilikuwa haionekani utaiadd, then uta scroll utaikuta hii hapa chini. Ishakuja steel grade utaiadd, then na hapo uta scroll utaiadd. Ukishaiadd cover umesha modify, then kinachofuatia unaipa okay. Ukishaipa okay utaona katika muonekano hapa pia ni change. So kuna section dimension. Section dimension ina depends na wewe jinsi ulivyo design section yako. So utaangalia namna ya kudesign section yako. Ukishapata zile section size utakuja uijaze hapa. Let's say hapa kuna 900 in depth, width na 600. Umeona? So you can change them. Maybe you can say, let's say labda depth tuseme iwe ni labda ni 400, alafu width labda iwe labda na yenyewe ni ngapi? Tuko katika kipengele cha beam, labda width iwe ni mia ngapi? Ni 300 labda. Umeona? Yapo. Utagundua imekuonyesha kitu kama hichi hapo. Once kwa let's say labda unaweza kusema 450, labda 450, alafu hapa inakuwa 300. Umeona? Kwa itakuwa na muonekano kama huo. Wewe unaweza ukaweka kulingana na jinsi ulivyo design section size yako. Then tunaipa okay. Okay. Hapa tayari tutakuwa tumeshamalizana na kipengele cha beam. Hivi vipengele vingine sio issue sana, hatutadili navyo kwa sababu nakwambia convert to SD section, copy to SD section, tutaviangalia huko mbele kadri tunavyokuwa tunaendelea kuitumia programu yetu. Then tunaipa okay. Tukishaipa okay, tunakwenda kudefine column. Once we define beam, tumeweza kudefine beam, tunakwenda kudefine column tena. Kwa hiyo tunakuja hapa define, then section properties, tunakwenda frame, kisha kwenye frame tutakuja kwenye concrete column. Once tuchukua concrete beam, now tunachukua concrete column. So ukija kwenye concrete column as usual, tutakuja modify slash show properties, tuta click, then hapa utakuta imeshakuletea property name. Sasa sema let's say labda C3, C3 what? C3, C3 column. Tunadili na column sasa hivi. C3 column. Kama kawaida hapa material types ni concrete now, tunakuja tunatafuta concrete grade hapo 25/30, tutaipokea. Pamoja na kudefine properties za nini? Properties za steel reinforcement. Katika kipengele cha reinforcement tuta click modify or show bar, then tutaangalia hapa design types ni column. Mwanzo tuliona kwenye beam, so now tunadili na column. Utakuja kwenye rebar material hapa utagundua haipo pia katika column. Kwa hiyo utachofanya utakuja kuiadd hapa. Hii hapa nao tumeshaiadd kule, kwa hapa tutaichukua tu kawaida tunaipaste. Kisha ipaste, ukiscroll hapa utaona imeonekana. Then tunaipa okay, tuna scroll hapa dini tunaipa okay. Yeah, logical reinforcement configuration rectangular confinements bars zitakuwa rectangular ties pamoja na nini reinforcement B designs. Kwa katika kipengele cha cover kule tuliweka 30, kwa hapa tunaweka 30. Kapitoka 30, kisha maliza vipengele vingine so issue enough, tutaviangalia huko mbele tunaipa okay. Kisha okay, nitakuja hapo utaangalia bar zako zimekuwa aligned namna hii, lakini pia hapa itakuletea column yako inakwambia 375 375 width and depth, unaweza okay, au unaweza uka design, unaweza uka edit kulingana na jinsi ulivyo design column yako. So now tutaipa okay. Kisha ku define column and beam. Kisha ku define column and beam, then hapa unaipa okay pia. Kipengele cha kwanza cha define column and beam kimeisha. Naam, kipengele kinachofuata tunakwenda kufanya actual modelization. Tulimodel kawaida kwa kuweka dimensions, Na kuweka grid zetu, tuka define sections, nao tunakwenda kuzimodel sasa. Katika kuzimodel tutakuja kuchora. Kuna toolbox ya huku pembeni. Hii toolbox ukisogeza hapa itakwambia quick draw beams or columns, lakini ukisogeza hapa itakwambia quick draw columns. Kwa hiyo tunaanza na ku draw column. Click hapa draw column. Make sure hapa chini kwenye plan view ume change section, ume change setting, umekuja kwenye all stories, kwa sababu usipoweka all stories uta draw column or beam katika single story. Let's say labda itakuwa ni basement. Kwa hiyo ukichange all stories, utakachokidraw hapa kitatokea kote mpaka chini. So ukisha click draw utaona pop up menu inatokea hapa chini, utakuja uchange, utaiclick hapa, itakwambia property tuna deal na concrete, so hatuwezi kusema steel, tutakuja hapa chini tutaweka aina yetu ya nini ya concrete tuko tumeitengeneza kule. So now tunaanza na nini? Tunaanza na column, tumekubaliana. Kwa hiyo tutasema C3 column ambayo tumeitengeneza kule mwanzo, tulikuwa tumeidefine kule mwanzo. Hapa nakwambia cardinal points, hiyo column yako ita intersect katika point gani? Make sure column yako ina intersect katika middle center of the grid, middle center of the grid, middle center of the grid. I mean hapa katikati hapa, katika hizi middle points za grid hapa. Ukishamaliza kufanya setting hapa katika hii pop-up menu bar box, unachofanya unakuja kudrag kuanzia hapa mwishoni. Make sure unakuja mwishoni hapa una drag. Ukisha drag utaona column zako zinaanza kuappear katika midpoint kama ulivyo specify. Utaona column zako zinaanza kuappear namna hiyo. Then ukishafika hapa unaachia kawaida. Column zako zitakuwa zimesha set na kwenye 3D zitakuwa zimeonekana kama unavyoona hapa zimeonekana. Then baada ya kuwa umedefine na ume draw columns, utafuatia kipengele cha beams. Beams is hapa juu, uta click pop up menu kama kawaida. Hapa types of lines utakuja hapa unasema ni frame structure. Hapa sio steel beams wala steel columns. Kwa hapa uta change, utasema ni C3 beams. Kwa so tuna deal na beams. Ukishaanza kuset pia huku ni all stories, the same applies. Utarudi hapa chini, uta scroll, utaona beam zako zinaanza kujipanga kama unavyoona. Hizi hapo beam zako zimeshajipanga kwenye jengo letu. Hizi hapo beam zetu zimeshajipanga. Ona? So leo tutaishia hapo. Kipengele kinachofuata tuta draw slabs. Baada ya draw slabs tutaendelea na procedure zingine. Asante, karibu katika tutorial inayofuata. This is JMDesign.